Mjumbe wa Kamati Kuu ya CHADEMA Godbless Lema ameonya waumini wa dini ya Kiislamu kuacha desturi ya kumtetea mtu au watu kwa kigezo cha dini, badala yake wanapaswa kumtetea mtu kwa sababu ya haki, kwa kuwa gharama za maisha zinavyopanda hakuna shehe au kiongozi yoyote wa dini anayepata punguzo kutokana na dini yake pale anapokwenda kununua bidhaa sokoni. Lema ambaye pia ni mwenyekiti wa CHADEMA Kanda ya Kaskazini amezungumza hayo hivi karibuni alipokuwa kwenye mkutano wa hadhara wa chama hicho jijini Arusha, ambapo ameeleza kuwa kuna watu wanaozunguka mitaani jijini humo wakishawishi CCM iunge mkono kwa kile inachodaiwa kuwa inapigwa vita kutokana na uwepo wa kiongozi Muislamu, jambo ambalo Lema analipinga. Amesema kipindi alipokuwa bungeni yeye Lema ndiye mbunge aliongoza kuwatetea mashehe na viongozi wa dini ya Kiislamu waliokuwa wamefungwa kwenye magereza mbalimbali nchini kuliko mbunge yoyote Muislamu wa CCM. Hiyo ikienda sambamba na kupiga kelele kuhusiana na mauaji yaliyokuwa yakiendelea Kibiti mkoani Pwani wakati huo. Na nukuu kile ambacho amekisema Godbless Lema, yaani wanaharibu nchi, wakiharibu nchi wanatumia mgongo wa dini kuficha dhambi zao. Hawa mashehe wetu walioachiwa juzi, mimi nimewakuta jela, hawakufungwa na Mkristo, walifungwa wakati wa Jakaya Kikwete, rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama dini ingekuwa ni misingi, kwa nini Jakaya alimfunga shehe? Nilisema nitalisema, mimi ni Mruteri. Nimesema juzi Malasusa, Askofu Malasusa, mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania. Mimi ni KKKT, nimebatizwa KKKT. Askofu mkuu wa KKKT ni Malasusa, lakini nimesema nahitaji kuombewa kwa sababu alisema mbele ya rais hajazaliwa mgombea wa serikali. Aidha, Lema ameendelea kufafanua kuwa mara zote atasimama kueleza ukweli bila kuangalia sura ya mtu, kwani atatambua kuwa viongozi wa dini waliopo nchini ni waoga, ingawa anatambua kuwa wezi wa mali za umma huwa hawaibii misikitini au makanisani. Mimi ni Ezekia Mtewere kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Na ukifanya mchezo, wewe ni Mkristo, takusema ukininyima kura, potelea mbali, kura sio mbingu. Sikuwa mbunge miaka 5, nimekufa. Nimekufa. Ubunge sio ajira kwangu. Ubunge kwangu ni utumishi. Nitafanya huo utumishi wakati wowote. Nawaambia vijana wa Kiislamu, acheni kutetea mtu kwa dini. Mimi ndio mbunge niliyetetea mashehe waliokuwa magereza kuliko mbunge yoyote wa Chama cha Mapinduzi. Mimi ndio mbunge ambaye nimetetea mauaji ya Kibiti mpaka nikakimbilia kujificha ubalozi wa EU. Hakuna mbunge Muislamu alisimama. Mlikuwa na mkuu wa mkoa hapa Muislamu, hakuwahi kwenda jela kusimamia mashehe. Mimi nilikuwa naongea na habari yao hapa, naongea habari yao bungeni. Mimi sio Muislamu. Nasema hivyo kwa sababu najua mimi sio moya. Na mkichukia, msinipe kura. Msinipe kura mimi, msinipe kura. Tumefanya mambo, yani wanaharibu nchi. Wakimaliza kuharibu nchi wanatumia mgongo wa dini kuficha dhambi zao. No. Hawa mashehe wote walioachiwa juzi, mimi niliokuta jela, hawakufungwa na Mkristo, walifungwa wakati wa Jakaya. Kama dini ingekuwa ni msingi, kwa nini Jakaya alifunga mashehe? Nilisema ili nitalisema. Mimi ni Mluteri, nimemsema juzi Malasusa na namsema leo hapa. Mimi ni KKKT, nimebatizwa KKKT. Askofu mkuu wa KKKT ni Malasusa, lakini nimesema anahitaji kuombewa na kazi hiyo haimfai, kwa sababu alisema mbele ya rais hajazaliwa kugombana na serikali, hajui dini huyo, hajui maandiko huyo, anatakiwa kuombewa. Sasa wa KKKT Nitasema ukweli mbele ya yoyote yule bila kuangalia sura.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.